Ayuha almu'minun, huwezi kusema wataka nuru na swala huhifadhi na hushikamani nao. Ayuha almu'minun, anayetafuta nuru siku ya Kiyama basi aendelee kuhifadhi udhu wake katika kila wakati. Usiwe katika wale ambao wako na miongoni mwa wale ambao huwa na udhu wakati wa swala, lakini atakikana mja wa Mwenyezi Mungu daima na abada awe na udhu, awe katika hali ya tahara. Na huyu mwenye kuwa na udhu, basi siku ya Kiyama Allah Subhanahu wa Ta'ala atamutilia nuru katika viungo ambayo alikuwa akiviosha, alikuwa akiosha uso akitawadha, akiosha viganja, akiosha miguu, akiosha mikono. Mwenyezi Mungu atamtilia nuru siku ya Kiyama. Qala sallallahu alayhi wasallam, inna ummati yatuna yawma alqiyama ghurran muhajjalina min athari alwudu. Asema Rasul sallallahu alayhi wasallam, umma wangu nitawajua na kuwatambua siku ya Kiyama kwa alama watakaopewa na Allah. Mimi sijamwona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wala yeye hajaniona. Kadhalika wewe uliokaa hapa ama unaisikiza, hujamwona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na yeye hajakuona, lakini Rasul atatutambua, atatujua kwamba sisi ni umma wake pindi tukifika siku ya Kiyama, kwa sababu tulikuwa tukitawadha, basi Mwenyezi Mungu atatia nuru katika viungo vya udhu na Rasul atajua wewe ni katika umma wangu. Ama yule ambaye asiyehifadhi swala na asiyekuwa na udhu, basi mtu kama huyu atatambulika vipi siku ya Kiyama? Na siku hiyo tuataka shafaa ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ayuha almu'minun, mwenye kutafuta nuru, lakini nuru ambaye iliyokamilika, nuru ambaye iliyotimia, na siku ya Kiyama utatamani upewe nuru iliyotimia, kama alivyosema Mwenyezi Mungu kutueleza siku hiyo, yauma la yukhzi Allahu an-nabiyya walladhina amanu ma'ah nuruhum yas'a baina aydihim wa biaymanihim yaquluna rabbana atmim lana nurana, ewe Mola umetupatia nuru, tutimizie nuru hii siku hii ya Kiyama. Anaitafuta nuru iliyotimia asiwe ni mwenye kuhifadhi swala peke yake, bali ajisumbue kuja msikitini jamaa, hasatan wakati wa giza. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam katika hadithi asema, bashiri al-mashaina fi dhulami ila al-masajid binuri tam yawm al-qiyamah. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam asema, wabashirieni waja wa Allah wale ambao wanaokuja katika nyumba Allah, nyumba ya Mwenyezi Mungu kwa kutembea wakati wa giza, wanaokuja wakati wa giza bimaana salati al-fajr, wanaokuja wakati wa giza bimaana salati al-isha, wale ambao wanaojisumbua wakati wa giza wakaja msikitini kutekeleza ibada ya salati al-fajr na salati al-isha, wabashirieni ya kwamba Allah atawatimizia nuru yao siku ya Kiyama. Ni bishara kutoka Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ayuha almu'minun, anayetafuta nuru siku ya Kiyama basi ahifadhi ndevu zake nyeupe aliyopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam siku moja ikiwa amekaa pamoja na masahaba, akawa ni mwenye kuwalingania, kisha akawabashiria kwamba man shaba shaybatan fil Islam, mtu yeyote ambaye atakayezeeka katika Uislamu mpaka nyele zake zikabadilika rangi zikawa nyele nyeupe, mtu huyu ana cheo kubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na malipo ni kwamba kanat lahu nuran yawm alqiyama, na siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu atabadilisha madevu yake hayo nyeupe yawe ni nuru siku ya Kiyama, madamu amezeeka katika kumwabudu Allah hapo duniani. Mmoja katika masahaba akauliza akasema, ya Rasulullah, fa inna rijalan yantifuna ash-shayb, kuna watu ambao hawapendi nyele nyeupe, wakipata huzitoa, they pluck them out. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akasema, man shaa falyantif nurahu, yule ambaye angependa akose nuru hiyo basi ajiepushe na azitoe hizo nyele nyeupe. Ayuha almu'minun, ikiwa una nyele nyeupe na umezeeka katika Uislamu, basi Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema una thamani mbele ya Allah, na siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu atajalia nyele zako nyeupe ziwe ni nuru siku ya Kiyama. Kumalizia, Yule ambaye anayetafuta nuru siku ya Kiyama, basi awe ni mwenye kumpenda ndugu yake kwa ajili ya Allah, si kwa ajili ya maslaha. Kuwa na tabia ya kumpenda mtu si kwa sababu ni jamaa yako, si eti kwa sababu mko katika kundi moja au mwazungumza lugha moja au mwafanya biashara pamoja. Kuwa na tabia ya kumthamini mtu kwa sababu ametamka neno la ilaha illa Allah, mukapendana kwa ajili ya haya, basi ujue ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ikifika siku ya Kiyama atawapatia nuru. Asema Rasul sallallahu alayhi wasallam, inna min ibadillah, katika waja wa Mwenyezi Mungu kuna waja miongoni mwao, laysu bi anbiya, bali si katika mitume wa Mwenyezi Mungu, yaghbituhumul anbiya washuhada, na namna waja hao watakavyopewa cheo na kuheshimiwa, bali malaika, bali mitume wa Mwenyezi Mungu kadhalika shuhada waliokufa fi sabilillah watatamani pia wao wapate kutukuzwa na kuheshimiwa namna hiyo siku ya Kiyama. Asema Rasul sallallahu alayhi wasallam, hum wujuhuhum ala nur, siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu atawapatia nuru katika nyuso zao. Ala manabiri min nur, na itatengenezwa mimbar iliyotengenezwa na nuru, ataambiwa kaeni juu ya hii mimbar. Wakaulizwa, ya Rasulullah, hawa watu wana sababu gani ya kupewa daraja hii? Ar-Rasul akasema, hum qaumun, hao ni watu ambao tahabu, walipendana, binurillah, kwa sababu ya dini ya Allah, min ghairi arhamin wala intisabin, hawakuwa ni wenye kupendana kwa sababu ya ujamaa au familia. Wawili waliopendana kwa ajili ya Allah, Mwenyezi Mungu atawawekea nuru katika uso zao, nyuso zao. Mwenyezi Mungu atawasimamisha juu ya mimbari za nur. Alafu Rasul asema, la yakhafuna idha khafu nnas wala yahzanuna idha hazanu nnas. Siku hiyo watu wakiwa na hofu, wakiwa na huzuni, hawa hawatakuwa na huzuni kwa sababu mapenzi yao yamejengeka katika msingi ya kumpenda Allah na mtume wake. Ayuha almu'minun, ikiwa leo ni siku ya Ijumaa, katika sababu ya Mwenyezi Mungu kukupatia nur ni kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na mtu anapomswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam atapata nur.